Hivi karibuni zilienea tetesi kuwa Ben Pol amewasilisha ombi la talaka kutoka kwa mkewe Anerlisa. Hakukuwa na ufafanuzi mwingine, na hivyo sasa watu wengi wanasubiri kuona kesi hiyo imefikia wapi. Na sasa Anerlisa, ambaye ni binti wa familia ya kitajiri ya huko nchini Kenya, ameeleza jinsi anavyozongwa na wanaume wenye uchu wakitaka kuchukua nafasi ya Ben Pol. Kupitia Insta story, Anerlisa ameandika, idadi ya watu ambao siku zote wapo tayari kuchukua nafasi ya mtu mwingine ni sababu kwa nini mahusiano mengi yanafeli. Ukipitia DM zangu utadhani nilikuwa na shindano la kutafuta mwenza. Inaudhi sana kuona pia watu wakitaka wanioe wakati hata hunijui binafsi. Uhalisia ni kuwa sitafuti mtu yeyote na sipo huru. Na kwa 80% ya wanaume wazinzi kwenye DM yangu, jaribu kuvuta soksi zenu na anzeni kufanya kazi kwa bidii mpate hela. Kutafuta wanawake wanaojitegemea ili wawalee jambo la muda mfupi. Wanawake nao huchoka kuwalea. Kama unajua, unajua. Kazi ipo. Je, Ben Pol naye alikuwa mmoja wa wanaume aliowazungumzia Anerlisa? Hilo ndio swali tunabaki nalo, na ndio swali ambalo nakuuliza wewe mwana SNS, naomba unijibu hapo chini. Alichokiongea Anerlisa kinaweza kikawa kinamlenga Ben Pol? Tupia komenti yako hapo chini ili tuende sawa.